Marekani ina wasiwasi wa Israeli kushindwa katika vita vya Gaza. Gazeti la mtandaoni la Politico limeeleza kwenye ripoti yake kwamba Marekani ina wasiwasi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kushindwa kwenye vita vya Gaza. Katika ripoti yake hiyo, Politico imeeleza kuwa viongozi wa Marekani wanakiri kwamba utawala wa Kizayuni umeweza kuangamiza sehemu ndogo tu ya uwezo wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas katika vita, na ikulu ya White House inahofia utawala huo kushindwa katika vita hivyo vya Gaza. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, mkakati wa utawala wa Kizayuni wa Gaza unaelekea kushindwa na unafungua njia ya kuibuka tena Hamas, kauli ambayo haikuwahi kusikika mwanzoni mwa vita hadi hivi majuzi. Gazeti hilo la Marekani limeendeleza kueleza kwenye ripoti yake kwamba mashirika ya intelijensia ya Marekani yanaamini kuwa ni asilimia 30 hadi 35 tu ya wapiganaji wa Hamas wameuawa katika vita vya Gaza, na karibu asilimia 65 ya mahandaki ya chini ya ardhi mukawama wa Palestina yamebaki salama hadi sasa. Ripoti ya Politico imebainisha kuwa kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, Israeli imeshindwa kudhibiti maeneo Gaza aliyoyakalia hapo kabla, imewafanya walimwengu wasimame dhidi yake kwa mashambulizi makubwa kupindukia ulioyafanya na kwa kuzuia misaada ya kutosha ya kibinadamu isiwafikie watu wa Gaza. Na wakati huo huo imeshindwa kuizuia Hamas isiandae wapiganaji wengine wapya. Politico imenukuu duru za kuaminika za serikali ya Marekani zikieleza kwamba Hamas imepoteza si zaidi ya asilimia 35 ya vikosi vyake katika vita vya Gaza, lakini wakati huo huo imeandaa maelfu ya wanachama wengine wapya. Tangu yalipoanza mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023, Wamarekani wamekuwa muda wote wakijiepusha kufanya ukosoaji wowote dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Pamoja na kuwa Netanyahu anakabiliwa na hatari ya kukamatwa na mahakama ya kimataifa jinai ICC kutokana na jinai za kivita anazofanya huko Gaza, lakini bado anaendelea kufanya jinai hizo bila kujali lolote kutokana na msaada na uungaji mkono mkubwa inayopata kutoka kwa Marekani. Mashambulizi makali ya anga, nchi kavu na baharini ya utawala wa Kizayuni dhidi ya eneo zima la ukanda wa Gaza, na hasa yale yaliyofanywa Jumatano alfajiri katika makazi ya wakimbizi wa Kipalestina kwenye ukanda huo, yamepelekea makumi ya Wapalestina kuuawa washahidi na wengine wengi kujeruhiwa. Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, ameelezea hali katika ukanda wa Gaza kuwa zaidi ya janga na kusema katika hospitali ya Kamal Adwan, mojawapo ya hospitali mbili zilizobaki kaskazini mwa Gaza, imekuwa vigumu zaidi kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa, ambapo makombora yamelenga na kuharibu kitengo cha huduma za dharura na kuwalazimu madaktari na watoa huduma kuwahamisha wagonjwa walio kwenye vitanda na mabachi na machela kwenye barabara zilizojaa vifusi. Mkurugenzi wa kanda wa shirika la afya duniani pia amesema kuwa timu ya madaktari inayojumuisha watu 148 pamoja na wagonjwa 22 wamezingirwa katika hospitali Al Auda, ambapo walenga shabaha wa Kizayuni wanafyatua risasi hospitalini hapo na pia makasha makombora yanayolipuliwa kuanguka kwenye majengo na uwanja wa hospitali hiyo. Siku 229 zimepita tangu jeshi la Israeli lilianzisha vita vya mauaji ya umati huko Gaza, ambapo jeshi hilo linalenga kiholela wanawake, watoto na wakimbizi bila kujali lolote. Kwa mujibu wa takwimu za hivi punde za Wizara ya Afya ya Gaza, watu 35,647 wameuawa washahidi na wengine 79,852 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya wavamizi hao, ambapo miili ya zaidi ya watu 10,000 bado iko chini ya vifusi vya majengo na waokoaji wameshindwa kuifikia. Katika duru ya mwisho ya mazungumzo, licha ya Hamas kukubaliana na mpango wa kusimamisha vita, lakini utawala wa Kizayuni ulikataa kukubali mpango huo na badala yake ukaanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Rafah, ukidhani kwamba ungeweza kutumia operesheni hiyo kama chombo cha kuishinikiza Hamas ikubaliane na masharti yake ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka bila kufikiwa usitishaji vita wa kudumu na uondoaji wa vikosi vya uvamizi kutoka Gaza. Utawala wa Kizayuni umekataa kuondoka kwenye vivuko vya mpaka wa Rafah ili kulifanya daraja la baharini lililojengwa Gaza na Wamarekani kwa malengo yasiyoeleweka vizuri kuwa daraja pekee la kuunganisha eneo hili na ulimwengu wa nje. Majeshi ya Marekani yalikamilisha ujenzi wa bandari inayoelea kwenye pwani ya Gaza ili kuuwezesha utawala wa Israeli uitumie kudhibiti usafiri wa watu wanaoenda na kutoka Gaza, suala ambalo linaondoa nafasi ya Misri kutumika kama lango pekee la kuingia na kutoka kwenye ukanda huo. Mbali na vita kusababisha maafa na uharibifu mkubwa huko Gaza, pia vimezidi kudhoofisha uchumi wa Misri, ambapo serikali ya Cairo imelazimika kufanya mazungumzo ya kuiuzia Imarat Mji wa Ras Al Hikma na kufika makubaliano ya kupewa mikopo mipya na IMF, Benki ya Dunia na Umoja wa Ulaya ili kudhibiti mashinikizo hayo ya kiuchumi. Hii ni maana kwamba Marekani sio tu ni mshirika wa jinai za serikali ya mrengo wa kulia na inayopinga amani ya Netanyahu, bali kwa hakika imejitenga na madai ya kutopendelea upande wowote katika uhusiano wake na Misri na Israeli na kuupendelea zaidi utawala huo ghasibu, suala ambalo linaweza kuupa utawala huo unaopenda vita kupata kiburi na ujasiri wa kuanzisha mashambulizi ya kuteka ardhi za Misri na Jordan. Vilevile mashambulio ya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli yangali yanaendelea katika maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa ripoti ya IRNA, watu 22 wameuawa shahidi katika mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni kwenye maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya Gaza imeripoti kuwa miili kadhaa ya waliouawa shahidi imebaki chini ya vifusi na baadhi ya mingine imetapakaa kando ya barabara, na mashirika misaada hayawezi kutoa huduma za msaada kutokana na mashambulio mtawalia yanayofanywa na Wazayuni. Wanajeshi wa Kizayuni wamewaua shahidi wa Palestina wasiopungua 16 wakiwemo watoto watano na kujeruhi makumi ya wengine kwa kushambulia kwa mabomu msikiti na skuli katika kitongoji cha Ad Darj katikati mwa mji wa Gaza. Kwa upande mwingine, msikiti wa Bibi Fatima al-Zahra uliopo katika kitongoji hicho cha Ad Darj umeshambuliwa kwa ndege zisizo na rubani za jeshi la Israeli. Vile vile, Seneta wa Marekani Bernie Sanders amesema anaunga mkono maombi ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai ICC Karim Khan ya kutaka viongozi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wakamatwe, na ameitaka Marekani iheshimu sheria za kimataifa. Sanders ameieleza Senate, ICC kama ninavyoona inajaribu kuzingatia sheria za kimataifa na kuinua viwango alau vya chini vya heshima. Serikali yetu isifanye chini ya hivyo, Sanders aliliambia bunge la Senate Jumanne usiku. Kauli ya seneta huyo imekuja baada ya Khan kuomba hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa utawala huo wa Kizayuni Yoav Gallant kwa kuhusika na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu uliofanywa na jeshi la Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Sanders amesema wakati ICC ilipomtangaza rais wa Russia Vladimir Putin kuwa mhalifu wa vita mwaka 2023, serikali ya Marekani ilikaribisha uamuzi wake. Amefafanua kwa kusema baadhi wamehoji kuwa si haki kumlinganisha mkuu aliyechaguliwa kidemokrasia wa serikali ya Israeli na Putin ambaye anaendesha mfumo wa kimabavu. Ndio viongozi waliochaguliwa kidemokrasia pia wanaweza kufanya uhalifu wa kivita. Seneta Sanders amesisitiza kwa kusema ICC inafanya kazi yake, inafanya kile inachopaswa kufanya. Hatuwezi kutumia sheria za kimataifa pale tu zinapoturidhisha. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.